Naam, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na Zumaridi. Huu ni ukweli ambao ulikuwa umefichwa, kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika kanisa la Zumaridi. Lakini tukumbuke wazi kwamba Mfalme Zumaridi ni mfalme ambaye ana waumini ambao wanamwamini na pia ni mojawapo ya watu ambao wana kanisa kubwa kulingana na jinsi ambavyo alikuwa anafanya miujiza. Na tukumbuke wazi kwamba alishawahi kuzungumza ya kwamba alishawahi kumwona Kanumba akiwa kuzimu. Kwa hiyo ni mambo fulani ambayo kwa moja ama nyingine ni mambo ya kustaajabisha kutokana na kile ambacho Mfalme Zumaridi alichowahi kukizungumza. Lakini tukumbuke pia ni kwamba kwa sasa hivi Mfalme Zumaridi yupo gerezani kuhusiana na kesi ambazo zinamkabili. Lakini yote kwa yote nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kikubwa ambacho nimeweza kusogezea ni kuhusiana na jinsi ambavyo yeye Mfalme Zumaridi kufuga nyoka katika nyumba yake, na katika chumba chake cha siri kuna chumba ambacho hautakiwi mtu yeyote kuweza kuingia katika hicho chumba. Basi ni kutokana na jinsi ambavyo yeye ana nguvu za giza kutokana na kufuga huyo nyoka. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili kufahamu kile ambacho kimekuwa kikifanyika katika kanisa lake, na baadhi ya watu mbalimbali wameweza kufunguka na kudai yale ambayo yalikuwa yanafanyika katika hilo kanisa. Lakini yote kwa yote nimeweza kusogezea video kidogo ambayo inamuonyesha jinsi anavyocheza kanisani ili uweze kujua kwamba mambo ambayo anayazungumza yana ukweli ndani yake kutokana na kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika hilo kanisa. Na pia hayo yote nitaweza kusogezea video kadhaa ambazo zinaonyesha hicho chumba, akiwa katika hicho chumba akiwa na nyoka ambaye anamtumia kuweza kuleta watu na pia kuweza kutenda miujiza kwa namna moja ama nyingine, miujiza ya maajabu katika hilo kanisa. Na hilo kanisa lina watu wengi mpaka sasa hivi, hata kama Mfalme Zumaridi amefungwa bado ana waumini wengi ambao wanamwamini. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kujua kile ambacho kimekuwa gumzo, na pia baadhi ya watu wengine wameweza kumsahau Zumaridi kutokana na jinsi ambavyo ameweza kufungwa au kutokana na jinsi ambavyo kesi bado inaendelea mahakamani kutokana na kushika au kwa inavyosemekana kwamba alikuwa anakamata watu anaweka kwenye nyumba, wengine hawaendi kusali, hawaendi kusoma wanafunzi. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinamkabili, lakini yote kwa yote ni kwamba nimeweza kusogezea yale ambayo yanafanyika nyuma ya pazia kutokana na jinsi au kutokana na miujiza ambayo anaifanya katika kanisa hilo ambalo lina watu wengi, na pia ana matawi mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo ana nguvu na ushawishi kwa watu mbalimbali. Lakini hayo yote ni kwamba kuna mmoja au kuna muumini mmoja wapo ambaye ameamua kuweka wazi kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika hilo kanisa la Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo hayo yote ni baadhi ya mambo ambayo nimeweza kudokeza ili uweze kufahamu kile ambacho Mfalme Zumaridi alikuwa anakifanya katika hilo kanisa ambalo alikuwa analitumikia wakati akiwa bado hajakamatwa. Kwa hiyo hayo yote ni kwamba Mfalme Zumaridi anatumia nguvu za giza au alikuwa anatumia nguvu za giza kuweza kuwaleta watu mbalimbali. Na pia huyo muumini ameenda mbali zaidi na kudai kwamba baadhi ya makanisa mengi kwa sasa hivi yanatumia nguvu za giza kuweza kuwapata watu, na hususan watu ambao wanaamini miujiza, ambao wanakimbia makanisa mbalimbali, makanisa ya kutoa miujiza. Kwa hiyo kutokana na hiyo miujiza inawafanya baadhi ya wachungaji kuweza kwenda kwenye makanisa, kwenda kwa waganga ili waweze kupata nguvu za giza ili iweze kuwaponesha watu kwa nguvu zao hizo za giza. Lakini hayo yote ni kwamba nimeweza kusogezea video ikionyesha Mfalme Zumaridi akiwa na joka kubwa katika chumba chake. Nimeweza kusogezea, nitakuachia kidogo za kusikiliza kile ambacho alikuwa anakifanya kanisani na pia baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika katika nyumba yake au katika kanisa lake kutokana na vile ambavyo anafanya. Msikilize au sikiliza kwanza hii video ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kuona maajabu ambayo anayafanya akiwa kanisani au kipindi ambacho akiwa kanisani Mfalme Zumaridi.
Natumaini umeweza kutazama kile ambacho alikuwa anakifanya Mfalme Zumaridi akiwa kanisani, lakini hayo yote ni baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya akiwa kanisani, na pia ni mambo fulani ambayo yanaweza kustajabisha endapo kama una hofu ya Mungu kwa kile ambacho kama unasoma Biblia, kwa sababu watu wengi kwa sasa hivi hawasomi Biblia bali wanasikiliza maneno ambayo yanazungumzwa na watumishi wa Mungu ambao kwa namna moja ama nyingine ni watumishi ambao sio sahihi kama unafuata Biblia, kwa sababu Biblia imeweka wazi baadhi ya vitu ambavyo havitakiwi kufanyika katika makanisa au katika kanisa, lakini kwa sababu binadamu wengi kwa sasa hivi wanataka miujiza, basi wameamua kutosoma Biblia, au wakisoma Biblia basi hawafikirishi akili zao, bali wanamsikiliza mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni mambo fulani ambayo inavyosemekana kwamba Mfalme Zumaridi ni mojawapo ya watu ambao wana joka kubwa katika nyumba yake, na pia ni mojawapo ya watu ambao wapo chini ya nembo ya kuzimu, ili mradi tu waweze kupata watu mbalimbali katika miujiza yao, kwa sababu inasemekana kwamba wanapofanya miujiza kwa watu ambao wanawafanyia maombi, hali hiyo yale majina yanaenda moja kwa moja kuzimu. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinaweza kukugofya au kukutisha kama hauna imani thabiti ambayo unamwamini Mungu kutokana na kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba nimeweza kusogezea hii video ili uweze kutazama kile ambacho kinafanyika katika ufalme wa Zumaridi au katika kanisa la Mfalme Zumaridi. Unaona jinsi ambavyo anakata maono akiwa kanisani, na ukiwa unafuata Biblia basi ni vizuri zaidi kujua kwamba hii haistahili, hii haistahili kabisa kama upo unamtumikia Mungu. Lakini yote kwa yote ni kwamba baadhi ya watu wanaamini miujiza kuliko kufuata misingi ya Biblia. Kwa hiyo hayo yote nimeweza kusogezea na kuweza kukufafanulia kile ambacho mtumishi au mtu ambaye alikuwa anasali kwenye kanisa la Mfalme Zumaridi kuweza kutoboa siri zote za kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika nyumba ya Zumaridi pamoja na kanisa lake, jinsi ambavyo yanafanywa au jinsi ambavyo mambo fulani yanafanyika katika hilo kanisa. Lakini kikubwa zaidi, wewe umejifunza nini kutokana na kile ambacho nimeweza kuzungumza? Toa maoni yako na pia share video hii ili watu waweze kujua kile ambacho kinaendelea katika makanisa mengi ya sasa hivi juu ya miujiza.